Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Karibu. Karibu.
Unanikumbuka? Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Mimi naitwa kama Ramadhani kama.
Wewe nini uyawezi wewe? Nikupe simu yako.
Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Wewe kolo tu unaambia chochote.
Issue namaliza, sikiliza. Sobo, what happened? Chata.
Oi.
Umi bla zangu huyo. Unaelewa? Wewe nitakutia makofi sasa hivi. Anazaliwa huyu nakuja mimi afa nakuja yule sister anayekaa kati ile kuvet. Shida nini?
Mimi nimepoza kisimu hiki bwana.
Sasa kisimu hichi nataka mtoe mtoto wa watu bure.
Lete simu.
Hebu ngoja kwanza tusikilizane.
Kitale.
Hebu shika.
Wewe.
Chata. Wewe nenda hivi kati hapo utamkuta yule dogo Sefu Nyuge yule. Kuna laptop tumepiga asubuhi kamuuzieni yule mzee kidevu yule 30,000, 200,000, 300,000. Atakayosema yeye.
Ushukuru Mungu.
Wewe nini wewe kolo wewe pala lile.
Wewe nini mtu huyu ngoja kwanza kakuonea huruma kwa sababu angekutia panga la kichwa.
Alafu chukulia poa kama mkubwa unajua wewe.
Mtu kakuonea huruma anataka kuongea ongea.
Ah, subutu.
Ah. Let's go. Tunataka 200,000.
Baridi.
30,000 eti 200,000, 30,000, 200,000 uuze.
Shoa pingu.
Niambie.
Ndio maisha unayoishi huku.
Umekuja kufuata maisha yangu, una shida gani?
Kitale, masiala yote fanya, masiala na mwanangu sitaki.
Masiala mwanangu.
Sitaki masiala na mwanangu, namtaka mwanangu Bashiru.
Sobo.
Sobo.
No.
Malaria imepanda kichwani au shida nini? Mwanao kivipi? Sielewi.
Kitale, ina maana hapo usichokielewa kitu gani?
Anamtaka mwanae, mimi na Bashiru wapi na wapi?
Kitale, hebu acha masiara. Hebu tuge huyo mtoto sio tuondoke naye.
Baba. Bashiru.
Mimi nimepita kumsalimia shemeji au nimefanya makosa kupita kumsalimia shemeji?
Kwani mimi nimefanya kosa gani?
Sasa kipi ninachozungumza naye shemeji yangu? Si ndio kama hivi tunazungumza za siku nyingi nini salama au kuna
Si ndio kusalimiana miaka mingi hamjaonana.
Shemeji wewe jisikie uko nyumbani.
Nimekuja kutembea tu au kwa wengine?
Mimi nimekuja kumsalimia shemeji tu kidogo basi.
Haya shemeji, karibu bwana, nisalimie nyumbani hapo.
Haina shida. Haya shemeji.
Sasa
Karibu bwana shemeji nyumbani.
Haya. Haya nitakuja.
lile tu vipi? Au hii tu?
Na wewe hebu nini mbona hivyo? Wewe ndio unamfanyia aondoke bila kula kwa ajili ya mambo maneno yako.
Wewe si una njaa unafikiri? Ana njaa.
Wewe ndio mwenye njaa sasa leo nakukangia mchicha au ule?
Nikukolezee moto kabisa.
Unikolezee moto au kanikolezea moto au unataka uungue vidole hivi?
Basi wewe nitoke kidogo.
Leo ukichelewa kurudi tutagombana ujue.
Usiwaze.
Tutagombana mimi na wewe.
No problema.
Tangia ufundishe Kiingereza basi tunapata tabu.
Pape tu.
Haya usichelewe basi.
Shewi.
Haya.
Haya.
Basi usiangalie mademu wengine.
Hamna, usiwaze.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sijui hata ni wapi.
Shemeji, mimi nimeshachoka ya maisha.
Hivi usikii maumivu?
Mimi hata sielewi. Saa nyingine umenikia hata kijoka.
Sasa hamna hata usafiri, hamna hata chochote, hamna hata kusema hata pikipiki ipite, hamna.
Kaka, samahani.
Kaka. Kaka, habari ya saizi?
Salama.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Sisi ni wageni huku. Tulikuwa tunaomba utuelekeze sehemu ambayo tunaweza tukapata usafiri, aidha basi au hata
yaani sisi tunataka kufika mjini.
Kufika mjini. Sasa mimi hapa sio mwenyeji.
Baba yake na marehemu Shaibu aliyefariki ulikwenda kumstiri kwenye shamba lako. Mimi ndio baba yake mzazi. Nadhani umenikumbuka.
Sasa nimekukumbuka.
Ujio wangu huu unaouona, nataka unipeleke nyumbani alikokuwa anaishi marehemu Shaibu. Mguu wako wewe na mguu wangu mimi.
Kwani kuna tatizo?
Unavyoniona na unavyohisi, unahisi hakuna tatizo?
Na mimi nahisi tatizo lipo.
Basi mguu wako na mguu wangu, ili pasitokee tatizo lolote, unipeleke alikokuwa anaishi marehemu Shaibu.
Haya, twende kupeleke.
Katuonyeshe mwanetu yuko wapi, sisi tuondoke naye. Tumekufuata wewe, tunamtaka mtoto.
Unajua mimi naona mko serious, ndio maana mimi mwenyewe naishi mnavyotaka nyinyi. Tufanyeni hivyo mpaka giza kitaingia. Mimi na Bashiru wapi na wapi?
Nisikilize. Mama yako nyumbani amesema kwamba wewe ulivyoondoka kule umeondoka na Bashiru, umekuja naye huku mjini. Sasa sisi tumepanga mimi na mke wangu, unavyotuona hivi, huu mguu ni mguu wako wewe. Tumekufuata wewe, utupe mwanetu tuondoke naye. Full stop.
Hivi kwa akili yako tu ya kawaida Mimi kwa maisha yangu ninayoishi town, naweza nikamchukua Bashiru nije naye town, eti oh, twende baba. Watu sasa washampiga mapanga. Wewe shughuli yangu ninayofanya town unaijua. Mimi sijamchukua Bashiru. Huyo mama yako tutakuwa amekuongopea, saa nyingine ulikuwa na mgasigasi ya kuelewi.
Hivi kwa nini mnapenda kuchanganya nyinyi?
Mnatufanya watoto wadogo Kitale.
Sibi mkubwa akasema mimi ndo nimemchukua Bashiru. Mambo ya kusumbuana town, watu tuna mission town zetu. Si mamako ndo kasema.
Ndio mama yako amesema.
Mimi Bashiru wa nini? Mtoto ana mvuto, sio handsome. Useme uje naye town labda mtapata hela.
Nditi na zingodi ndiega na digembe mkono na umwidu. Nditi na zingodi ndiega na digembe mgongo na imwana mkono na umwidu. Ama
Mama, chukua mzigo. Tunawezi.
Nani mwizi? Nani mwizi?
Hata wewe mwizi pia.
Simu ino desi kile sauti kaivyo negesa. Nani? Oh, wanangu. Woi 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 woi. Angu mwanangu hiyo. Haya, halo.
Ila ninaweza nikawaelekeza barabarani. Muona hii barabara?
Ndio.
Hii barabara mnanyokana moja kwa moja.
Ndio.
Kule mbele mtakutana barabara ambayo imeelekea kulia.
Ndio.
Hiyo mkifuata mtafika stendi.
Tunanyosha nao hii barabara moja kwa moja.
Ndio.
Mbele utakuta kona imekunja kulia. Kulia nao tunanyosha nao.
Mnanyosha nayo moja kwa moja.
Na hapa panaitwaje?
Hapa bwana panaitwa Pemba Mnazi.
Nini?
Pemba Mnazi panaitwa.
Pemba Mnazi. Basi kaka, shukrani sana.
Tunashukuru.
Basi sawa.
Tunashukuru sana.
Natakia safari njema.
Shemeji. Saa nyingine tunaambiwaga tuangalie na ukoo wa kuolewa nao.
Hamna
Mimi ukoo wenu huu wa kuolewa ni ukoo ambayo haieleweki. Haina hata.
Sasa unalaumu nini shemeji? Unalaumu nini?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Odi odi hapo. Odi.
Mzee Karibu.
Naam. Haya. Ujambo mwana.
Shikamoo.
Baba ya.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Karibuni.
Haya, asante sana. Mzee kama hapa ndo mji ambao alikuwa anaishi marehemu mwanao. Jimwazani. Huyu mzee nilokuja naye hapa anaitwa kama Ramadhani Kama. Huyu ndio babake mzazi na marehemu Shaibu.
Nashukuru kufahamu. Karibu baba.
Asante sana.
Mzee Kama.
Naam.
Huyu hapa anaitwa Bi Mwazani. Ndio walikuwa wanaishi pamoja na marehemu mwanao Shaibu katika nyumba hii. Haya.
Chumba hiki ndicho alichokuwa anaishi marehemu Shaibu.
Ndio.
Yule rafiki yake alikuwa anaishi naye kwa
Bi mkubwa.
Mwanangu. Kipenzi changu. Mwanangu dume la mbegu. Yaani mwanangu mwenye sifa zote. Mtoto msikivu kwangu. Haya, kolongaze mwanangu.
Nasemaje? Mimi niko mjini hapa town, nimekutana na kikaragosi wako. Mtoto wako wa kwanza yule unasemaga ana akili. Niko naye hapa. Sobo.
Sobo?
Ha, kaja na Maria. We nini tulia sasa, mume ana akili.
Sobo keza huko.
Eti anasema oh, mamako kasema Bashiru umemchukua umekuja naye town. Mimi nimemchukua Bashiru.
Yaani mwanangu nikwambie Kitale, kakako akili hana. Tena hakuna chombo kabisa. Umwambie hivyo hivyo kufugwa fugwa kule kama kuku. Mimi sikumwambia hivyo, hakunielewa kakako. Mimi nimemwambia hivi, huyu Bashiru nayo hapa.
Umesikia? Bashiru ana nani? Kipala.
Odi.
Karibu.
Asante. Za muda.
Salama.
Kwema, mmeshindaje?
Tumeshinda salama, sijui nyinyi huko.
Safi, hajakusumbua huyu mwanangu.
Hapana, hajanisumbua kabisa.
Yuko wapi, amelala?
Amna, babake ameshakuja kumchukua.
Unasemaje?
Babake amekuja kumchukua, mbona muda tu?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.